Eneo la malezi ya watoto wetu bado pia tuna changamoto kubwa ya matumizi ya mitandao. Kwa hiyo wakati tunafanya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, tumeona pia matumizi mabaya ya mitandao imekuwa ni moja ya changamoto, na watoto wanatumia vifaa vya kielektroniki ikiwemo simu na kompyuta kujifunzia, lakini pia wengine wanatumia vifaa hivi katika matumizi ambayo siyo sahihi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi walezi kuhakikisha kwamba watoto wanasimamiwa katika matumizi ya vifaa hivi vya kielektroniki hususan simu na kompyuta, ili kuwaepusha watoto kujiingiza katika vitendo vya ngono na vitendo vya ukatili mwingine mitandaoni. Nimekuwa nikipata taarifa baadhi ya watoto ambao wanatumia mitandao wanadhalilishwa, na kuna watoto wengine pia walikuwa wanafikia hatua ya kutaka kujiua kwa sababu wanakutana na watu mitandaoni, wanawazomea, wanawasema vibaya na hawajui wapi wakatoe taarifa. Kwa hiyo nirudie tena kutoa wito kwa wazazi na walezi kuongea na watoto wetu, lakini pia kuwasimamia katika matumizi ya vifaa hivi vya elektroniki. Usalama wa watoto ni muhimu wakati wote, na hivyo watoto wakiwa nyumbani pia katika kipindi hiki tunaendelea kutoa rai wajiepushe kwenda kwenye maeneo ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wao, ikiwa ni pamoja na kubakwa, kulawitiwa, kushawishiwa kufanya ngono na hata kupata maambukizi ya magonjwa.